إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار ومن الضلال، آمين آمين. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته فقد فاز المتقون. إخوة الإيمان، jambo la mwanzo kabisa napenda kuihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi ndugu zangu katika imani juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefaulu wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ayuha alikhwa, biauni llahi ta'ala, leo tutazungumza juu ya Uislamu na mafundisho kamili kwa Muislamu juu ya mambo mengi yanayojitokeza mbele yake. Kuna matukio mbalimbali yanayotokea mbele ya Muislamu. Muislamu ambaye ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la shaka kwamba yeye katika kila jambo ana mwongozo kamili wa Qur'an na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kuweza kuyaendea mambo. Ikhwatal iman, matukio yaliyopita ambayo yaliyotufanya tusiswali Ijumaa iliyopita iliyokwisha, ambayo kwa maelekezo ya Mufti wa Tanzania kwamba Ijumaa ile baadhi ya mikoa hii ambayo ilikuwa ina matatizo, kuna fujo za hapa na pale, watu wasiswali Ijumaa, na kweli hatukuswali Ijumaa. Leo baada ya utulivu umerejea, basi tumerudi katika kuswali Ijumaa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nachotaka kusema ni nini katika khutba hii? Ikhwata al-iman, ni juu yetu Waislamu kujiepusha na fitna yoyote ambayo iko mbele yako, kwani Muislamu chochote utakachokifanya kikiwa ni chema, basi utakuwa na malipo mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kikiwa ni kibaya, basi vile vile utalipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ukifanya jambo la kheri hata kama dogo kiasi gani, utalikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na utalipwa. Na ukifanya shari ya aina yoyote hata kama ndogo kiasi gani, basi utaikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na lazima ulizwe. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum biahsani ma kanu ya'malun. Atakayefanya wema, man amila salihan, yeyote atakayefanya wema, min dhakarin, awe mwanaume au untha au mwanamke, wa huwa mu'minun, aliyekuwa ni mtu mwenye imani, Allah anasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, hapa duniani tutampa maisha mazuri.
Yani maisha mazuri sio ya wewe ya kula mabiriani kila siku. Maisha mazuri, maisha ya kiimani, maisha ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana wewe uko hai, lakini Mwenyezi Mungu anakupa uhai mwingine. Kwa maana uhai huu uliokuwa nao, kama utakuwa haufati misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala, unaishi ovyo ovyo, itakuwa uhai wako hauna maana yoyote, itakuwa sawa na uhai wa mnyama yoyote tu mwingine. Kwa hiyo unahitajika upate uhai mwingine ambao ni uhai wa kidini, hayatul imania, na uhai wa aqida na tauhidi, baada ya kuwa una uhai huo wa kawaida ambao kila binadamu anao. Kuna uhai ambao hata wasiokuwa Waislamu wanao, lakini wamekosa hayatan tayyiba, ambao ni maisha ya la ilaha illa Allah, kalima tayyiba, la ilaha illa Allah, hawana uhai huo. Sasa man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Manake uhai huu wa kawaida tuna share hata na kuku na mbuzi, lakini kuna uhai wa nini? Wa kiimani, ambao huu wanaupata watu maalum, watu wenye fahamu zao, watu wenye kujielewa. Ikhwatal iman, sisi kazi yetu ni wa kuwakumbusha watu njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukumbushana juu ya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza kuyafanya katika ulimwengu. Na maadamu tuna Qur'ani na Sunna, si watu wa kufata mihemko ya watu. Waislamu katika fitna aina yoyote, alfitnatu naima, fitna imelala, wa mal'unun man aiqadhaha, mwenye kuiamsha basi huyo amelaniwa. Yatakikana kujitenga, kuwa mbali na fitna zinazotokea katika ulimwengu. Leo kuna mambo yametokea mengi ambayo ukiyaleta katika dini, katika dalili zitakukatalia kwamba ulichokifanya si sahihi. Mfano leo tuje mathalan, imetokea wewe umesababisha mtu kafa, au wewe mwenyewe ndio umemuua kwa sababu ambazo hazina kichwa wala miguu. Allah anasema wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, msiiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha isipokuwa kwa haki. Haya, wewe una mahakama gani? Umeonaje kama huyo kakosea mpaka ukaona huyu sasa na nimuue? Au ukashiriki au ukatengeneza mbinu ambayo mtu atakufa. Au akikuuliza bi ayi dhanbin qutilat, huyu kauawa kwa kosa gani? Utasema nini? Utamjibu nini? Utasema nilikuwa na hasira. Haya mambo Waislamu si wa kushabikia, kaa mbali, yatakuletea shida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bi ayi dhanbin qutilat, kauawa kwa sababu gani? Au umeshiriki, umemdhulumu mtu, utasema nini? Allah anasema subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, waman yaqtulu mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, aliyemuua muumini, yani Muislamu, mutaammidan, kwa makusudi, huyu ana msamaha, huyu jahannam tu, asubiri jahannam. Khalidan fiha, atakaa milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, aliyekuwa Mwenyezi Mungu kamkasirikia, walanahu, kamlani, wa adda lahu adhaban alima, na amemwandalia adhabu kali kuliko hiyo. Yani uko katika jahannam, alafu unaambiwa una adhabu kali kuliko hiyo uliokuwa nayo kwa kumuua mu'min. Anayeua kwa bahati mbaya ndiyo anatoa nini? Anatoa dia, kutoa ngamia kumlipa yule ambaye, kufidia ndugu wa yule ambaye amefanya nini, awape ndugu wa yule aliyeuawa. Huyu aliyeua kwa hakukusudia, bahati mbaya, yani bighairi amad, ghairu mutaammid, lakini mutaammidan, kwa makusudi, basi kazi unayo. Na hapa wanaingia wengi jamani, iwe kwenye fujo, Iwe wewe sio dereva unaendesha gari, huna ujuzi, unaenda kuua watu. Iwe bodaboda hujui, una overtake ovyo, unajua kabisa hapa nawaua hao. Huna tahadhari, unaua watu, huwezi kunusurika, lazima utatakiwa ujibu mbele ya Mwenyezi.